Naibu Katibu Mkuu wa Twarika Tanzania Shehe Haruna Hussein ametoa onyo kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na kada wa CCM Humphrey Polepole akimtaka kuacha mara moja kutoa kauli ambazo amedai zinalenga kuchafua viongozi akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete. Shehe Haruna amesema Polepole alipaswa kuyazungumza anayoyazungumza sasa alipokuwa katibu wa halmashauri kuu itikadi na uenezi wa CCM na sio kwa sasa. Namnukuu, Humphrey Polepole anayoyaongea yupo sahihi kabisa, hajakosea. Sisi kama viongozi wa dini tunamuonya aache, amesema Shehe Haruna. Nitakuwekea hapa sauti yake umsikilize vile ambavyo anazungumza. Aidha, amemuonya kuhusu kauli ambazo amesema zinaashiria kumchafua rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, huku akibainisha kuwa Polepole kama mwanachama wa chama ana haki ya kutoa maoni yake, lakini si kwa namna anavyoitumia hivi sasa. Shehe Haruna ameyasema hayo Septemba 1 wakati akizungumzia mwelekeo wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo msikilize hapa vile ambavyo alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, lakini kikubwa ni kwamba alikuwa akimuonya Humphrey Polepole aache kuzungumza. Hii ni VOT Media, msikilize hapa naibu katibu mkuu wa Twarika Tanzania Shehe Haruna Hussein anavyozungumza. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Tuko kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa nchi yetu, si kidogo. Dunia nzima inatuangalia. Kwanza inawaangalia Watanzania wakoje, watafanya maamuzi gani na wataamua nini kwa mustakabali wa nchi yao. Kwa mantikio, na wapongeza wote, hata yule Humphrey Polepole nampongeza kwa maneno yake yote aliyoongea, ni sahihi kabisa, hajakosea. Lakini nataka afahamu kitu kimoja. Sisi ni viongozi wa dini, tunamuonya aache. Alikuwa na haki ya kusema haya kati akiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye chama. Kwanza moja, kutoa sifa chafu za rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Mambo mengine anastahiki kuyasema, yeye ni mwanachama, lakini si kwenda kuyasema kama vile anavyosema. Kuna mahali unaweza ukajitafutia vitu ambavyo havistahiki kwenye jamii, na jamii itakutazama katika mlengwa gani. Kwanza unatakiwa ujiulize, wewe ulikuwa kiongozi na ni kwa nini sasa unakwenda kusema maneno kama yale? Wakati ule kwa nini ulishindwa kusema? La mwisho, Watanzania tujipime, tujitathmini, tujitambue.